Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia sakata la Young Africa dhidi ya mchezaji wao Feisal Salum, lakini pia unaweza kusema mchezaji wao wa zamani, kwa sasa si mchezaji wao tena kwa hatua ambayo wao wameweza kufikia. Sasa mchezaji huyu amehusishwa na kwenda kunako klabu ya Azam FC ambao wao ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Sasa tuone mwenyewe alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia sakata lake la kuhama kutoka Dar es Salaam Afrika kuelekea pale Azam FC. Yeye amesema kwamba umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilizotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotutokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa Yanga Afrika, moyo unakuwa mzito kuwaaga hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilo budi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwaherini, kwa heri ya kuonana. Kwa hivyo ameaga rasmi Feisal Salum wananchi au Dar es Salaam Afrika na kutumikia pale klabu ya Azam FC. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asante.